Ya dhambi. Narudia tena, utakatifu ni mtu mwenyewe binafsi kukubali kutengwa na maisha ya nini? Ya dhambi. Haleluya.
Amen.
Soma kitabu cha Walawi sura ya 21. Walawi sura ya 21. Tusomee mstari wa 6 na wa 7. Sema amen. Basi nitasoma. Soma, soma, naona unachelewa sana kufungua. Kitabu cha Walawi sura ya 21 anzia mstari wa 6.
Watakuwa watakatifu kwa Mungu wao,
Watakuwa watakatifu kwa Mungu wao. Ehe.
wala wasilinajisi jina la Mungu wao,
Wala wasilinajisi jina la Mungu wao,
kwa kuwa wao ndio wasongezao
kwa kuwa wao ndio wasogezao
sadaka za Bwana kwa njia ya moto, chakula cha Mungu wao.
sadaka za Bwana kwa njia ya moto, chakula cha Mungu wao.
Kwa ajili ya hayo watakuwa watakatifu.
Kwa ajili ya hao Umesikia? Ishia tu hapo. Umesikia? Anasema watakuwa watakatifu kwa Mungu wao. Aha, wala wasilinajisi jina la Mungu wao. Maisha matakatifu ni mtu mwenyewe binafsi kukubali kujitenga na maisha ya dhambi. Unapokubali kujitenga na maisha ya dhambi, unaepuka kulinajisi jina la nani? La Mungu. Kwa sababu unapompokea Yesu Kristo anakaa ndani yako, na watu wanasema huyu ana Yesu. Sasa unapotenda dhambi unalinajisi jina la nani? La Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo kukubali kujitenga na maisha ya dhambi, yale mambo ambayo uliyazoelea kuyatenda hapo mwanzo kwako yanakuwa ni adui. Ile tabia uliyoipenda hapo mwanzo kwako inakuwa ni adui. Maisha fulani uliyoyapenda hapo mwanzo kwako inakuwa ni adui. Kitu fulani ulichokipendelea hapo mwanzo kwako inakuwa ni adui. Huko ndo kujitenga na maisha nini? Ya dhambi. Unapojitenga na maisha ya dhambi, watu wanaanza kukushangaa, kwa sababu katika dunia leo ambayo imejaa dhambi, mtu anayetenda dhambi anaitwa mjanja, akiwa ni kuamua kuwa sawa na nani? Na Mungu. Utakatifu ni kuamua kuwa sawa na Mungu. Kumbuka somo letu, kubali kutengwa, ili nguvu za Mungu zidhihirike katika maisha yako, ili uweze kuishi maisha matakatifu. Kisoma kitabu cha Zaburi ya 16:3, watakatifu walioko duniani ndio walio bora, na hao ndio ninaopendezwa nao. Sasa nimekuambia kwamba utakatifu ni kuamua kuwa sawa na Mungu. Kwa nini nasema ni kuamua? Naweza sijui kwa nini nasema unaweza ukaamua kweli kuwa mtakatifu. Nisikilize vizuri utanielewa. Ukiishia kusema nimempokea Yesu kakaa bila kuamua, ndio maana wanahubiri nawaambia watu usipoamua kuacha dhambi huwezi. Yesu unaweza kuwa naye na dhambi unaendelea kutenda. Usipoamua kama kina Danieli kusema siwezi nikajitia unajisi kwa chakula cha mfalme, utajitia unajisi. Usipoamua kutoka moyoni ukadhamiria kwamba mimi siwezi kufanya uzinzi, utafanya uzinzi. Usiposema mwenyewe kwamba Yesu ni naye, siwezi kufanya hiki, ukaamua. Unapoamua hivyo, Yesu anatuma uwezesho, kwa sababu anaangalia nia. Wewe ukasema Mungu atanishindia tu uzinzi, unaenda. Mungu atanishindia tu ulevi, unaenda kwenye ulevi. Iko siku nitaacha, haiko siku utakayoacha usipoamua. Sema amen. Mbona siku moja hujai kwenda kulala barabarani magari ya kugonge? Si unaogopa unasema siwezi nikaenda kufa kwa ajali. Uendi kulala. Hata mlevi siku moja muulize, mwambie nenda barabarani ukakae. Hawezi. Lakini mwambie umeacha kukaa barabarani, kwa nini usiache ulevi? Mungu atanisaidia. Hapana. Lazima uamue. Usipoamua kutoka moyoni, hawezi ukaacha dhambi. Sema amen.
Amen.
Kwa lazima udhamirie kama kina Yusufu, useme siwezi nikalala na mke wa bwana wangu, siwezi nikalala na wewe nikamkosa nani? Mungu.
Amina.
Sasa tuna kizazi cha watu wa compromise, watu wa kujitetea. Nitaacha tu siku moja, nitaacha tu siku cha kujitetea. Sema utakatifu ni kuamua kuwa sawa na Mungu.
Amen.
Sema kwa sauti, utakatifu ni kuamua kuwa sawa na Mungu.
Utakatifu ni kuamua kuwa sawa na Mungu.
Rudia tena.
Utakatifu ni kuamua kuwa sawa na Mungu.
Soma Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 14. Kwa nini nakwambia ni kuamua? Unajua watu wengine wanafanya injili ihubiriwe kwa ngumu. Kwa sababu watu wanasingizia, angalia walokole wenyewe.
Walokole wenyewe waishi maisha matakatifu, hawamdhihirishi Mungu, ni kwa sababu hawajaamua kuwa sawa na nani? Mungu.
Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 14.
Ndio. Ndio.
Kama watoto wa kutii,
Kama watoto wa kutii.
msijifananishe na tamaa
Umeona, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza.
kwanza. Nitarudia.
Endelea pale mbele.
Msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu, bali kama yeye aliyewaita
Aha. Za ujinga wenu. Aha, bali kama yeye aliyewaita. Aha.
mtakatifu, nanyi iweni watakatifu
Alivyo mtakatifu. Umenielewa hapo? Nanyi iweni. Sio Mungu amesema atawafanya kuwa watakatifu. Iweni wa Usipotaka kuwa mtakatifu utakuwa mtakatifu.
Watakatifu.
Umenielewa sasa? Lazima uamue kuwa mtaa. Unanielewa?
Amina.
Na ndio maana tulipokuwa kwenye dini zetu, tulipoitwa na Bwana tukasema tunataka kuwa watakatifu, lazima tukubali kwenda mahali penye moto ili tuweze kuchochea moto ili tuwe watakatifu kama Mungu wetu alivyo mtakatifu. Usipokubali kuwa kama mtakatifu Mungu wako huwezi. Endelea pale.
katika mwenendo wenu,
Katika mwenendo wenu wote unakuwa mtakatifu kama Mungu. Ehe.
kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu
Kwa maana imeandikwa. Umesikia sasa, tunarudia ile Walawi 20 mstari wa 26. Mtakuwa watakatifu
kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
kwa kuwa mimi ni kama mtumishi. Mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni. Kwa lazima uwe mtakatifu katika mwenendo wako. Unaamua, unasema hivi, naangalia sinema hizi za utupu. Hivi Yesu anaweza kaangalia hizi? Hapana. Unafunika. Nipo kwenye simu naangalia vitu vya ajabu. Hivi Yesu anaweza kaangalia picha hizi za utupu? Hapana, unaacha. Unaenda, upo kwenye story, mnapiga story na marafiki wenzako, wanaongea vitu vya ajabu kwa sengenya wenzako. Unasema hivi Yesu anaweza kashiriki mazungumzo haya? Hapana. Nimevaa nguo. Hivi Yesu anaweza kavaa hii nguo? Hapana, unavua. Nimeweka kimini. Yesu, unavua. Kwa nini unavua? Unatakiwa uwe mtakatifu katika mwenendo wako. Hajasema mwenendo wako nusu. Hajasema mwenendo ukiwa kanisani. Hajasema mwenendo ukiwa chumbani.
Timotheo wa pili 2 mstari wa 15.
Ndio.
Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa.
Soma kwa sauti.
Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu,
Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na nani?
Na Mungu.
Ehe.
mtendakazi asiye na sababu ya kutahayarika.
Ishia tu hapo. Unajua ndugu zangu, ni fahari sana. Ni fahari kubwa kujionyesha kwamba umekubaliwa na Mungu. Ni fahari kujionyesha kwamba umekubaliwa. Mbona wana wa Ibilisi wanajionyesha? Wanapovaa vimini hawajionyeshe kwamba wamekubaliwa na shetani.
Wanajionyesha.
Mtu anakuta mwanamke amevaa kasuruali kamembana, kamemchola na viungo vyake, anatembea. Hiyo ni kujionyesha kwamba nimekubaliwa na Lucifer. Sema amen.
Amen.
Unakuta mtu amevaa nguo nusu uchi, ni kujionyesha kwamba naye amekubaliwa katika ufalme wake, na unajionyesha. Unakuta mlevi anatembea huko amejaa barabara yote, nimekubaliwa. Yaani ni kujionyesha kwamba nimekubaliwa na nani? Na baba yao. Lakini wana wa Mungu ni watu wa kujificha tu. Watu wa kujificha tu. Nataka nikwambie, kubali kujionyesha kwamba umekubaliwa na nani?
Na Mungu.
Wakati wa Elia ilikuwa izuka mtania Mungu. Leo anamtania Mungu wako kwa sababu hujakubaliwa. Ukikubaliwa hata mtania. Yule mchawi wa jirani yako hata ameona wewe na wewe ni mlokole. Zamani zile ilikuwa ukitania kina Paulo anakuambia usione jua. Siku ya leo usione jua na uone jua. Wakati wa Elia ilikuwa ukimdharau Mungu wake anakuambia ha, kama mimi ni mtumishi wa Mungu, moto na ushuke. Na moto unafanya nini? Unashuka wa unawalamba. Lakini leo unamdharau Mungu wako kwa sababu hujakubaliwa. Mwambie mwenzako, kubali kujionyesha
Kubali kujionyesha
kwamba umekubaliwa na Mungu.
kwamba umekubaliwa na Mungu.
Mimi napenda wakati wa mitume. Napenda Petro. Petro akamwambia Anania, hii samani ilipokuwa kwenu hivi, hichi kiwanja havikuwa mali yenu. Umeonaje kumdanganya Roho Mtakatifu? Kaanguka kafa. Hao ndio walokole nao wataka, sema amen.
Amen.
Hiyo ndio sampuli ya walokole nao wataka. Ukiwa mdangaji hautafanya lolote. Walokole wadangaji. Hajakubali kutengwa. Mama tanionaje? Mume wangu atanionaje? Ukubali kutengwa. Na utamzidisha Mungu katika maisha yako? Hautaweza.
Mke wa Safira naye anakuja, mke wa Anania yule Safira naye anakuja. Mliuza kwa thamani hiki kiwanja chenu? Ndio baba, ndio baba, tuliuza kwa thamani. Anasema na wewe umekubali kupatana na mume wako kumdanganya Roho Mtakatifu. Muda ule ule mtii kafa. Muona waliokubali kujionyesha kwamba amekubaliwa na nani? Sasa unakutana kama mtu akamjibu Mungu, na wewe ni mlokole, lione, lione, afu unasema basi tu Mungu tunasemwa. Tunasema kubali kujionyesha kwamba umekubaliwa na nani? Na Mungu. Unasema kwa jina la Yesu naitoa hiyo roho iliyoko ndani yako. Nyamaza. Kuna wakati mwingine pepo alikuwa anawaambia kina Paulo, jamani, huyo ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Huyo ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Pepo anapiga kelele nyuma yake. Paulo akahuzunika, akasema pepo huyo asiniuzi huyu. Akageuka akamwambia pepo, nyamaza, toka kwa mtu huyo. Pepo yule akatoka. Kuna wakati mwingine unapokutana na sifa za watu wa duniani ambazo hazina maana, unaiamuru ile pepo iliyoko ndani yake, kwa jina la Yesu toka, mwache mtu huyu, anabaki huru. Huko ndo kukubali kwamba umejionyesha na nani? Umekubaliwa na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wako wapi vijana wa Kristo wa leo ambao wako tayari kutengwa? Wako wapi wa Kristo wa leo ambao wako tayari kabisa kuchukiwa? Wako tayari kukataliwa? Wako tayari kufa kwa ajili ya Injili? Wamekubali kuishi maisha matakatifu? Wanasema utakatifu ndio kipaumbele. Wako wapi? Wako wapi wa Kristo wa leo ambao watasema kwa kweli tunaitaka Injili ya mitume iliyohubiriwa wakati ule? Tumechoka na kudanganya danganywa na dini, tumechoka na kudanganya danganywa na walimu wa uongo, tumechoka na kudanganya danganywa na manabii wa uongo, tumechoka na kuambiwa uongo. Tunataka sasa tumdhihirishe Mungu wa kweli. Tunataka tuambie mafuta hayana kazi, tunataka tuambie kwamba machumvi hazina kazi, tunataka tuambie kwamba maji hakuna kazi, mafuta ya upako hayana kazi, wala sitika zao. Tunataka tuambie kwamba neno la Bwana linatosha. Wako wapi? Wako wapi wa Kristo? Wako wapi wa Kristo? Haleluya, haleluya. Tunataka tuambie manabii kwamba mafuta si lolote zaidi ya neno la Bwana. Tuambie manabii tunaenda dipa. Mwambie mwenzako tunaenda dipa.
Nenda deep.
Mwambie chimba zaidi. Amen.
Amen.
Mungu akubariki sana. Hatuishi tu kujisitiri, nasema imeandikwa mjisitiri, basi naishia tu kujisitiri kwamba tunaenda mbinguni hapo. Hatuishi hapo. Tunaenda zaidi ya hapo. Mwambie mwenzako nenda zaidi ya hapo.
Nenda zaidi ya
Kama unahitaji nguvu za Mungu zidhihirike katika maisha yako, kama unahitaji watu wamuone Mungu, nenda zaidi ya hapo.
nguvu za Mungu zaidi katika. Kama taji watu muone nenda zaidi hapo.
Huna nguvu ya Mungu kwa sababu hujaenda zaidi ya hapo.
Una nguvu ya sababu enda zaidi hapo.
Tukileta pepo kemee, hautaweza.
Hautaweza.
Kwanza huna chemchemi ndani, nguvu ya kuomba huna, umekufa.
Kwanza umekufa
Kwa lazima uamue kudhamiria kwamba kuanzia sasa ninahitaji maisha matakatifu, ninahitaji kumdhihirisha Mungu. Lolote ambalo nitakuwa na wasiwasi, takwenda magotini nimuulize Mungu, nitake mashauri kwa Bwana, nimuulize Mungu, hili hapo unasemaje? Sintakopi kwa mtu, sintaangalia kwa mtu bila kuhakikisha, nitaenda mbele za Mungu. Maadamu neno linasema, nitasimama kwa neno, sitasimama kwa shauri la mtu, nitamuuliza Bwana. Hapo ndipo utakapoanza kujionyesha kwamba umekubaliwa na nani? Na Mungu. Sema amen. Kwa hiyo inawezekana ndugu yangu kuishi maisha matakatifu katikati ya wachungaji wengi waongo, katikati ya wainjilisti wengi waongo, katikati ya walimu wengi waongo katika dunia sasa. Kwa sababu Yesu alisema mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Lakini leo hii watendakazi ni wachache. Watendakazi ni wachache. Watendakazi ni wengi ila mavuno ni
kidogo.
hawa wanaoitwa watendakazi wengi wamegeuka mfano wa watumishi wa haki, lakini sio. Unaweza hapa mjini Mbinga hapa ukatafuta makanisa ukakuta makanisa mengine yana malumalu, mengine mazuri, wachungaji wamevaa suti zaidi ya suti yangu hii. Zaidi ya suti yangu hii. Wamevaa suti kubwa. Ukasema hapa pana Mungu na kitambi. Kumbe amejigeuza wao mfano wa malaika wa nuru, wa watumishi wa haki. Lakini sio. Madhabahu nzuri unaweza ukaona hapa na sakafu hizi. Lakini nataka nikwambie kwamba si ajabu hata watumishi nao wa shetani wakajigeuza watumishi wa haki. Wanajigeuza. Kwa una uwezo wa kuishi maisha matakatifu katikati ya watu waliojigeuza wao watumishi wa haki. Ukiamua. Mwambie mwenzako amua.
Amua.
Amua kuanzia leo.
Amua kuanzia leo.
Yesu anafanya kazi na watu walioamua, hafanyi kazi na watu ambao hawajaamua. Anafanya kazi na watu walioamua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu yangu, nataka nikwambie ni heri kabisa wazazi wakakutenga.
Ni heri kabisa ukose vitu vyote. Ni heri kabisa mazingira akakupita, hata akasema wewe hauko updated, wewe mbona ufahamu hata hili. Muda mwingi unadumu kwenye maombi. Kama ni mwanafunzi unasoma, unarudi kwenye maombi, unasoma mpaka unashindwa hata kujua hata mwalimu wako fulani alivaa nini, sababu una muda wa kufuatilia. Ni heri kabisa ukapitwa na mazingira wakakuona huyu mtu mbona wa zamani. Ni heri kabisa ndugu yangu ukabezwa, vijana wakilewa wakakubeza kwa sababu hauna girlfriend, kwa sababu hauna boyfriend. Ni bora akakubeza akasema huyu mtu amepitwa na wakati, kuliko ukamkosa Mungu, kuliko ukakosa nguvu ya Mungu. Mimi wanamwomba Mungu katika maombi yangu, kuliko kumtumikia Mungu kukosa nguvu, ni bora mtu asimtumikie Mungu. Mimi nakwambia kutumika katika ufalme bila nguvu, utaonekana tena, mashetani watakufanya hivi, watakuwa na kupiga piga hivi, kwa sababu bila nguvu za Mungu hauwezi ukamdhihirisha Mungu. Ndio maana nasema wengi siku hiyo watasema Bwana Bwana, ni wale wanaotumika bila Mungu mwenyewe. Tafuta kutumika na nani? Na Mungu. Unatafutaje? Unatafuta utakatifu. Unapoona mahali unaposali hakuna utakatifu, unatoka unatafuta mahali kwa kumuuliza Mungu ili uweze kuishi maisha matakatifu. Sing'ang'ania mahali ambapo hakuna utakatifu, wote ni wenye dhambi, wenye dhambi Mungu atashuka. Lazima utafute mahali penye moto uweze kuchochea moto ili uweze kumwona Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima ukubali mbinguni hatuendi eti kwa sababu tunasema Bwana Yesu asifiwe. Hatuendi kwa sababu tunasema Bwana Yesu asifiwe tu. Hapana. Tunahitaji kuchimba zaidi